Karibu tena mpenzi msikilizaji wa hadithi. Karibu tusome sote hadithi nyingine kutoka kwenye kitabu cha Hadithi za Kiswahili za Macmillan, Hekaya za Abunuwasi na hadithi nyingine. Leo hii tutasoma hadithi ya 10. Abunuwasi alikuwa anachukiwa sana na watu wa Baghdad kwa mambo yake ya kuudhi watu. Hata wakaenda wakamfitini kwa Harun Rashid. Harun Rashid akaamuru Abunuwasi atupwe katika kisima, na ndani ya kisima kile alikuwamo simba. Abunuwasi akafanya hekima. Alipofika chini, kazi yake ikawa kumkunakuna yule simba ili asimle. Hata mwisho wakazoeana. Chakula cha Abunuwasi ikawa ni nyama aliyokuwa akitupiwa simba kila siku. Abunuwasi akakaa mle kisimani jumla ya siku kadhaa. Hata watu wakafanya kumsahau mjini. Siku moja ikatokea ibra kubwa katika mji. Watu walipoamka asubuhi wakaona umetokeza mkono wa mtu baharini, umenyosha vidole vitatu. Watu wakastaajabu, wakampa habari mfalme. Mfalme akatoka kwenda kutazama, yeye pamoja na mawaziri wake. Nao wakauona mkono wa mtu kweli umetokeza baharini, umenyosha vidole vitatu. Wakatafuta kujua maana yake, ila wasijue. Wakaitwa wanazuoni wote, wakaulizwa maana yake, asitambue mtu. Walipoona wameshindwa kutambua maana yake, wakataka kuondoa ule mkono. Wakaisha kufanyiza uganga na uganguzi, mkono haukutoka. Hata mwisho watu wengine wakamkumbuka Abunuwasi, wakasema, angekuwapo Abunuwasi angetuambia maana yake mkono huu. Wakampa habari Harun Rashid, na yeye akaona kweli maneno yao. Basi akatuma watu kwenda kumtazama Abunuwasi kisimani. Walipofika wakaita, Abunuwasi. Abunuwasi akaitika, naam. Wale watu wakasema, mfalme anakutaka utoke. Naye Abunuwasi akawajibu, siwezi kutoka, sina nguo. Basi wakaenda kwa mfalme wakamwambia, Abunuwasi hawezi kutoka, asema hana nguo. Mfalme akawapa shuka kwenda kumpa Abunuwasi. Abunuwasi alipopata shuka mahali pa kuvaa chini, akaipiga kilemba. Wakamwambia, haya sasa, hebu toka. Abunuwasi akasema, siwezi kutoka, sina nguo bado. Wale watu wakamwambia, nguo hatukukupa sasa hivi. Naye akawajibu, la, ile nimepiga kilemba. Wakampelekea nyingine akavaa. Halafu wakamwambia, sasa toka basi. Naye akasema, nitatoka namna gani nami sina fulana wala kanzu wala joho? Wakatafuta vitu hivi wakamtupia, naye akavaa. Akawaambia, sasa tayari, hebu nitupieni kamba. Wakamtupia, akaishika ile kamba. Akawaambia, haya, vuteni. Wale watu juu wakawa wanavuta, na yeye akatoa fimbo, anamkunakuna yule simba, na huku anapandishwa juu. Alipofika juu akapelekwa kwa Harun Rashid. Mfalme akamwambia habari ya ule mkono wa mtu. Abunuwasi akanena, nina njaa, nipeni chakula kwanza. Basi wakamfanyizia chakula wakampa, akala. Alipokwisha kula akawaambia, haya, twendeni kunako mkono. Akatoka mfalme na jumla ya watu wakafuatana na Abunuwasi mpaka mjini. Wakaenda mpaka pwani. Abunuwasi akasimama kuukabili mkono, na yeye akanyosha mkono wake akapunga kama vile anakaidi kitu. Mkono ukafunga kidole kimoja. Abunuwasi akapunga tena mkono, mkono ukafunga kidole cha pili, halafu ukabaki mkono umenyosha kidole kimoja. Abunuwasi akaitika Na mkono ukaondoka. Watu wakastaajabu, wakamuuliza Abunuwasi fasiri yake nini? Abunuwasi akasema, mkono ule umekuja kuuliza kama katika dunia ipo siri ya watu watatu. Mimi hupunga mkono nikasema la, hapana siri ya watu watatu. Basi vikabaki vidole viwili. Maana yake, je, siri ya watu wawili ipo? Nami nikasema la, haipo. Do kikabaki kidole kimoja. Maana yake, siri ya mtu mmoja je? Nami nikaitika nikasema, naam, siri ni ya mtu mmoja. Ndio maana mkono ukaondoka. Watu wakamsifu Abunuwasi kwa akili zake. Harun Rashid akampa Abunuwasi nyumba na zawadi nyingi. Akawa mtu mkubwa katika mji. Hata baada ya siku kupita, mfalme akaota ndoto kama katika nyumba alompa Abunuwasi upande wa kushoto kuna makasiki ya fedha chini. Asubuhi mfalme akapeleka watu kwenda kuchimba nyumba ya Abunuwasi ghairi ya kumpa habari mwenyewe. Wakaichimba ile nyumba wasipate kitu. Habari hii ikamudhi sana Abunuwasi. Akasema, haidhuru, nitalipa kisasi. Akamwambia mkewe, mke wangu, pika wali mzuri, kitoweo kiwe kuku. Mkewe akapika wali akamaliza. Akamwambia, haya, sasa wewe toka nenda katembee. Abunuwasi akatoa sahani na bakuli ya mchuzi hiyo, akatia ndani ya sinia, akaweka chini ya meza, akafunika kwa kitambaa cheupe. Kisha akafunga nyumba na funguo akaweka juu ya mlango, akaenda zake. Njiani akakutana na vijana watatu. Akawaambia, najua ninyi vijana wa siku hizi jeuri sana. Hivi nakuoneni mnakwenda upande wa nyumbani kwangu. Msiende mkatoa ufunguo ulio juu ya mlango, mkafungua nyumba, mkatazama chini ya meza, mkaona sahani ya wali na kitoweo kuku, mkala na sahani na bakuli mkafunika ndani ya sinia bila kuosha. Wale vijana wakaona ajabu maneno ya Abunuwasi. Wakajiuliza, huyu anatuambia nini? Anatutuma tukale huu wali? Wengine wakasema, kwanza wali wenyewe upo? Hebu twendeni tukatazame. Basi wakaenda wakafanyiza kama alivyosema Abunuwasi. Wakatoa ufunguo juu ya mlango, wakafungua nyumba, wakatazama chini ya meza, wakaona upo wali kweli. Wakautwaa, wakala. Sahani wakazifunika ndani ya sinia bila kuosha. Wakatoka wakaenda zao. Abunuwasi akapima kiasi cha wale vijana kula wali hata kumaliza. Akarudi kwake. Alipofungua nyumba akaona wamekula wali. Basi akachukua sinia na sahani zimefunikwa vile vile, kapeleka mpaka kwa Harun Rashid. Akasema, kuna watu na washtaki wamekula wali wangu. Akaulizwa, wako wapi? Akajibu, hawa nimewafunika ndani ya sahani. Akaambiwa, funua tuwaone basi. Abunuwasi akafunua, wakatoka nzi wakaruka. Akasema, hawa ndio nao washtaki. Mfalme akamwambia, Abunuwasi, unashtaki hata nzi? Abunuwasi akasema, wao ndio walionikosa, asiyenikosa siwezi kumshtaki, nami nataka unihukumie kama sheria. Mfalme akamwambia, nimekupa ruhusa, kila utakapomwona nzi ametua mpige. Akampa na hati ya mkono wake. Abunuwasi akachonga rungu kubwa, ikawa hupita madukani, akiona nzi wametua juu ya tende huzipiga zile tende, akazitawanya tawanya. Akikuta juu ya papa huwapiga, papa akawaponda. Na watu wakipiga kelele kwa ajili ya kuharibiwa vitu vyao, Abunuwasi husema, mimi sipigi vitu, nawapiga nzi. Akaendelea kufanyiza namna hiyo kwa siku nyingi.
Hata siku moja Abunuwasi akamwambia mkewe, leo nitakwenda lipa kisasi cha kuchimbiwa nyumba yangu. Akaenda barazani kwa mfalme na fimbo yake, akakaa karibu na mfalme. Hata mazungumzo yaliposhika sana, akaja inzi akamrukia mfalme kipajini. Abunuwasi akatoa fimbo yake akampiga mfalme fimbo ya kwenye kipaji cha uso, kisasi cha kuchimbiwa nyumba yake. Watu wakamkamata Abunuwasi, wakataka kumfunga. Abunuwasi akasema, kama mtanifunga, mwanifunga kwa kunionea. Mimi sikumpiga mfalme, nimempiga inzi aliyetua kwenye kipaji cha uso wa mfalme. Na ruhusa ya kupiga inzi amenipa yeye mwenyewe, nimpige kila nitakapomwona ametua. Na hii hapa ndio hati ya mkono wake. Basi ikatazamwa hati, ikaonekana kweli. Akaachiwa, akaenda zake nyumbani kwake.